Saido Ntibazonkiza sasa jaribu kucheza John Raphael Bocco anamwekea mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Saido, wow! Bonge la bao linafungwa na Saido Ntibazonkiza antibiotic shuti na ana asisti 7. Ng'ondia anaweka pasi kwa Salum Kihimbwa, anasakwa mtu hapa. Kihimbwa anamkusanya Shomari Kapombe. Kihimbwa bado kuna boli. Salum Kihimbwa jaribu kucheza ndani kule, nafasi nzuri, 1-1, miracle goal. Richardson Ng'ondia nimemtaja kwamba ni nyota hatari kweli kweli, anaruka juu kama Cristiano Ronaldo, staili yao ile ile kama Sokoine, kama Dar es Salaam. Inakera hiyo, inaumiza hiyo. Samir Yasin, Sadio Kanute anaichopu sasa kumtafuta Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mwamuzi asema ni mkwaju wa penalty. Referee Esther Adalbert kutoka Singida anafunika mkwaju wa penalty. Banana chop. Zimbwe akataka kucheza mpira ule kwa mguu wake wa kupandia kitandani, akaweka mguu Richardson Ng'ondia hiyo hapo katika engo. Zimbwe anataka kucheza mpira na Ng'ondia akaweka mguu mpira na kucheza mpira. Anaonyeshwa kadi ya njano ni Nasr Maulid. Mpira ni mkwaju wa penalty. Saido Ntibazonkiza antibiotic kwenye kidoti kile. Sasa kama ilivyokwenda Saido sasa. Acha tuone hii. Saido! Good penalty kick. Antibiotic Godfather Bujumbura. Saido Ntibazonkiza kufunga si shida yake. Kucheza boli murua si shida yake. We mpe nafasi tu, atakufanyia kazi murua, kazi bomba, kazi. Kibu Dennis Prosper amezaliwa upya, lakini pasi yake imekuwa mbovu, wanapoteza. Pape Sakho, Pape Sakho! Hii sasa ndo Simba ya Dubai. Naoni Sakho Dubai kulipa kisasi ni hapa hapa. Wameenda kushangilia kama Mbeya City. Wamesema tuliwaona, amenyongwa vibaya sana. Pape Sakho, Senegalese International, what a goal! Goli la kikatili kweli kweli, goli la kuchinja, ambia njonjo njonjo njonjo. Wamemind kweli kweli. Pape Sakho alikwenda kumsukuma Samson Madeleke. Pape Sakho na Madeleke ule Samson Madeleke Samson. Mwamuzi anakwenda kumfuata kama ni Samson Madeleke yule yule, ana kadi ya njano pia bila shaka. Alicheza foul dhidi ya Pape Sakho, bila shaka ni tofauti, ni Madeleke. Anasema hapana, sio wewe au vipi? Esther anambia ni mimi Ndunguri. Mwamuzi anasema hapana, sio wewe, usiniadae, ni Madeleke nimemuona. Ambia ni mimi. Pengine tutaona kwenye replay. Ndunguri ambia ni mimi, ambia hapana. Chafanya kazi nzuri akiwa peke yake, sasa anaongezewa nguvu, inapigwa ndefu kumtafuta Tarik Saif. Aishi Manula, oho! Aishi Manula, goal! Hamza sema mambo yanakuwaje? Aishi Manula ameshikilia mpira, bado kuna mvutano pale. Aishi Manula anashangaa mambo yamekuwaje, na kadi ya njano anaonyeshwa Aishi Salum Manula. Tayari mpira wameshapambana nao, umeshaingia, ilipigwa pasi ndefu hiyo hapo. Mwamuzi akasema twende, wakaanza haraka haraka. Mbeya City kapigwa pasi ndefu, Aisha alikuwa yuko nje ya eneo lake. Joshua Onyango akaenda kupambana na Tarik Saif, mpira ukamzidi Aishi Salum Manula. Huu hapo umekwenda, amejaribu kudaka lakini umeshavuka goal line akiwa amepoteza balance.
Na hapa ndo kulitokea na collision kati ya Joshua Onyango na Tariq Seif. Mambo akawa ni magumu sana kwa Tanzania One Aishi Salum Manula, na mwamuzi akasema Aishi, acha janja janja, acha kupoteza mpira huo.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.